Hayo, pia kwenye masuala ya miradi ya maendeleo mmekuwa mkifanya vizuri sana, ndugu wa Tanzania wenzangu. Mfano mzuri ambao tunao mpaka sasa hivi kule kwenye ule mfuko unaoitwa mfuko wa pamoja wa uwekezaji UTT AMIS, katika kipindi cha mwaka 2024 diaspora wameweza kuwekeza kule shilingi za Kitanzania bilioni 9.3. Hiyo ni mwaka 2024, lakini katika mwaka 2023 walipeleka kama bilioni 7.5. Kwa hivyo nawapongeza sana katika hilo, muendelee vivyo hivyo kama ambavyo mnafanya. Na mifano mingi, na mfano wa mwisho kabisa ni katika eneo la makazi, ardhi pamoja na nyumba. Watanzania mliopo nje mmeweza kununua nyumba katika shirika la nyumba la taifa kule nyumbani, ambapo katika kipindi cha mwaka 2024 pia mliweza kununua nyumba ambazo zina thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 7.9. Hongereni sana. Kwa hivyo haya ndio mambo mazuri ambayo mmekuwa mkiyafanya kule, lakini nawacha niwaambie kitu kimoja, zile fedha ambazo mnatumia kule, mnazituma kule nyumbani zinasaidia sana hata kwenye swala zima la ulinzi wa nchi yetu. Wale wajomba, mabinamu, baba mdogo tunaowapelekea zile fedha, wakipata basi anaanza genge, akipata anaanza biashara, akipata anafanya shughuli. Sasa wale mnasaidia nchi kuiweka katika hali ya utulivu, ambapo huwezi kujua wale wengine wangeweza kuingia mtaani wakaanza kukaba huko, lakini kwa sababu wanakisha kufanya panakuwa na utulivu. Ni washukuruni sana. Sasa zaidi ya hapo, serikali baada ya kuona kwamba kwa kweli mna mchango mkubwa na kuwajali, basi kaona sasa hivi ijaribu kutafuta njia mbadala au njia nzuri zaidi ya kuweza kuwashirikisha nyinyi sasa muweze kushirikiana na nchi ya Tanzania katika kujiletea maendeleo yenu binafsi, lakini pia maendeleo ya nchi ya Tanzania. Sasa imefanya mambo gani? Naomba haya mnisikilize kwa sababu ndipo mnapouliza maswali mengi. Serikali imefanya haya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ili kuweza kuwashirikisha nyinyi na kuwatambua uwepo wenu huko nje na michango yenu, walianzisha kitengo, serikali imeanzisha kitengo kinachoitwa kitengo cha diaspora na fursa, the Unit of Diaspora and Engagement Opportunities, ambacho kipo pale katika Wizara ya Mambo ya Nje, na hicho ndicho nachokiongoza mimi kwa muda huu. Hiyo jambo la kwanza. Lakini pili, hili nalo mnisikiliza, niwaombe sana. Pili, imetengeneza mfumo wa kufanya usajili wa kielektroniki unaoitwa Diaspora Digital Hub. Najua wengi mmejiandikisha, baadhi yenu mmejiandikisha, lakini baadhi bado hawajajiandikisha. Na mpaka mwezi uliopita baada ya kufanya marekebisho huo mfumo, wa Tanzania 2231 tayari wamekwisha jiandikisha katika mfumo huo. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu tunasema kwamba hakuna maendeleo yasiyokuwa na takwimu. Lakini pia serikali ipo katika utafiti wa kuona namna gani sisi diaspora tulioko nje tunaweza tukajitengenezea kitu cha kuweka kama vile tuwe na ningesemaje, kama vile fund ya pamoja. Sasa hii kwa wale ambao hawajajirejista, kwa wale ambao hawana mpango, itafika kuwagharimu sana baadaye, kwa sababu usipokuwepo na lako pia halipo. Kuna watu wanauliza maswali mengi sana, kwa nini mimi nijiandikishe? Serikali inatafuta nini? Inataka nirudishe. Lakini ndugu yangu, nikuuliza swali, hivi wewe umetoka zako mbali huko Tanzania, sio umetoka Iringa, sio Mbeya, Dar es Salaam, ukaja huku kujitafutia maisha, eti serikali yako wewe ya Tanzania ipate taarifa zako wewe kurudisha kwa ajili ya nini? Nikupeleke wapi? Kwa maslahi gani? Hivi wale Watanzania waliokuwa Tanzania kule bado wanajihangaisha, wanajitafutia maisha yao. Serikali pia inajaribu kuwasaidia. Sasa kama wewe umejiweza mwenyewe, umekuja huko nje, unajifanya mambo yako, eti serikali ikufuatie kurudisha kwenda wapi? Kwa hivyo kuna hiyo mentality hiyo ambayo sio nzuri sana, kwamba kwa nini wanataka, watu wanauliza kwa nini wanataka taarifa zangu? Wanataka taarifa zako sababu wewe ni mtoto wa Tanzania.
Huku liko nje ni nje, ni kwa watu tu, ukitaka usitake. Una mama yako, una baba yako, babu yako, origin yao wapi? Niko kwenu Tanzania. Kwa hivyo ni vizuri kama nyinyi wenyewe kwa uwezo wenu na kwa hiari mkajirejista katika ule mfumo, utawasaidia leo au kesho. Hilo moja, Diaspora Digital Hub. Lakini kuna swala nyingine linakuja la swala la hadhi maalum, special status. Kwa hivyo serikali ikaona namna gani wasaidie sasa ili muweze kushirikiana vizuri na serikali yenu kule nyumbani na nchi, kuleta maendeleo. Ikaamua kuwatafutia haki